Na kuna mtu uko hapa ulikuwa umepanga ukitoka hapa unaenda tena nyumba ndogo, unaenda kwa danga. Sikiliza, umekuja kuachika. Mume wa mtu unamuita baby, mchawi wewe. Huyo sio baby, huyo ni mume wa mtu, huyo ni baba wa watoto wa watu. Mwachie huyo baba akasomeshe watoto wake, mwachie huyo baba akahudumia familia yake, mwachie huyo baba, ni mume wa mwanamke mwenzio, mwachie huyo baba. Umekuja. Mwambie mwenzako, babu leo amekuja na ujumbe, anasema umekuja. Nakataa kwa jina la Yesu. Imedunda hiyo. Mwambie mwenzako umekuja kuachika. Na ametoka kula muamala mchana, ila unaenda kumwagiwa maji ya makoko jioni. Toka nyumba ndogo kwa jina la Yesu. Toka nyumba ndogo kwa jina la Yesu. Na kuna watu hapa umeshatembea na kila mtu kuanzia A, Ana, Asha, Ashura, Askata, Asnatu, Azuzu, Azaka, Azita, Atete, B, Betina, Belinda, Bibiana, Baskuta, Batuli, Begeta, Che, Katherini, Katarina, Keti, Kristabela, Kapepo, mpaka Zedi, Zalmuna, Zinduna, Zebubu, Zazwazwa. We ni mume wa mtu, jiheshimu. Nenda kaponye moyo huyo mama, nenda katibu moyo huyo mama, nenda kapende watoto wako. Tamaa haishibi, tamaa haishibi. Hata ukipa dunia nzima, tamaa haitakaa ishibe. Tamaa haitakaa ifanye nini? Tamaa haitakaa ishibe. Tamaa haitakaa ifanye nini? Badala ya kujenga huko unafanya vimiamala tu huko. Unafanya kazi we kwa mateso na kwa shida. Jioni muda wa kwenda nyumbani unaambiwa baby. Unaambiwa nini? Mwisho wa mwezi kama hivi unaambiwa baby, unataka massage. Shetani wewe. Mwachie huyo baba. Mwachie huyo baba. Mwachie arudi nyumbani kwa jina la Yesu.
Anaweza kutembea pasipo hili gongo kama jinsi ambavyo tunaona amelibeba.
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa na moyo na miguu na kizunguzungu. Baada ya maombi nimepata uponyaji. Kuanzia sasa namshukuru Mungu.
Nimepima sukari, nimepima na HIV, nimepima na pressure, nimepima na uzito.
Yesu amefanya upi?
Majibu yote yametoka vizuri.
Umepima vipimo vingapi?
64.
Cha kwanza?
Ukimwi, pressure, sukari, uzito.
Ehe. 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 Sawa, majibu mazuri.
Majibu yote mazuri.
Yote mazuri.
Ndiyo. Haya hapa.
Maana yake sukari, ukimwi, pressure vimeanguka. Hajatembea muda gani huyu? Amekuja na nani? Hebu njoo tueleze habari yake huyu, tumjue kwanza, maana kutoka pale mpaka hapa tunataka kujua.
Ni jirani yetu.
Ndio.
Hajatembea tangia ipo form 2.
Toka yuko form 2, hiyo ni miaka mingapi iliyo? Miaka mitatu iliyopita.
Ndio.
Hajatembea.
Hajatembea Kabisa.
kabisa. Leo amepiga hatua kutoka pale mpaka hapa, unasemaje?
Namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu. Amekuja leo hapa.
Ndio, amekuja leo.
Mmemleta hapa. Nani
Tumemleta sisi hapa wawili.
Mmemleta.
Ndio.
Baba, asante. Nyanyua mguu wako ukanyaga kiatu changu. Kanyaga mguu wako. Nyanyua mguu wako. Nyanyua mguu wako. Kanyaga, nikanyage mimi. Kanyage kwa nguvu kabisa. Tumia nguvu zako zote kwenye ule uzima ulioko ndani yangu uingie ndani yako. Uingie kwenye mifupa yako. Huyu ambaye hajatembea kwa miaka mingi, leo amepiga hatua akasimama akaja mpaka hapa bila usaidizi wa magongo au wa mtu yoyote. Utembee siku zote za maisha yako. In the name of the Father, the Son and the Holy Ghost. Mauti imebatilishwa. Tarabados ikatia labadiados. Mwenoe.
Hello, God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, Comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine, nakupenda.